Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwamba kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars tayari imemwondoa kocha mkuu Kim Poulsen kutokana na matokeo mabaya ambayo amekuwa akiyapata ndani ya timu hiyo, na sasa ataendelea kusimamia maendeleo ya soka la vijana. Sasa kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa sasa itasimamiwa na makocha wa muda, kocha kutoka Namungo Mzambia Hanol Janza pamoja na Mecky Maxime. Mecky Maxime atakuwa ni kocha msaidizi, lakini pia huku golikipa Juma Kaseja atakuwa ndiye kocha wa magolikipa ndani ya timu hiyo ya taifa. Maana kwamba benchi la ufundi lote limeondolewa ndani ya klabu, ndani ya timu ya taifa ya Tanzania. Na sasa huyu Hanol Janza ambaye yuko ndani ya klabu ya Namungo ni kocha ambaye amewahi kuifundisha timu ya taifa ya Zambia, ya maana kwamba si mgeni kwenye upande wa timu za taifa. Sasa taarifa za ndani kabisa kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF wanaendelea kutazama makocha mbalimbali ambao waje kuifundisha timu ya taifa. Lakini pia taarifa za ndani kabisa kwamba moja ya makocha ambao wanatazamwa ni kocha wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi. Imeelezwa kuwa tayari yameanza mawasiliano na kocha huyo Mtunisia aje kuifundisha timu ya taifa mazima, lakini tayari kwa upande wa viongozi wa klabu ya Yanga wanafahamu kinachoendelea kutokana na wao bado wanahitaji zaidi huduma yake. Hivyo bado Taifa Stars inaendelea kuchechemea, lakini kocha wa Yanga Nabi huenda akapewa timu ya taifa kwa siku za mbeleni. Ni kocha ambaye tumeona uwezo wake ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, tumeona kile ambacho amekitoa ndani ya klabu ya Yanga, hasa pia kubadilisha aina ya soka la klabu ya Yanga, namna ambavyo wamekuwa wanapiga pass, wanatumia mawingi kwa usahihi, wanatembea kwa usahihi. Kwa hiyo kwa upande wa timu ya taifa inahitaji kocha ambaye yuko kwenye ubora wa hali ya juu, ya maana kwamba kocha Nabi Mtunisia huyo anatazama kwamba ni kocha ambaye huenda kuna kitu cha ziada ambacho anaweza kukitoa, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akisaidia timu ya Yanga, lakini pia akitengeneza falsafa nzuri ya soka kwa upande wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo timu ya taifa bado inaendelea kutazama kwamba ni kocha gani ambaye anastahili kuwepo ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo Nabi naye anatazama kwamba huenda kwa bahati nzuri akaweza kuchukua timu endapo kwa upande wa klabu ya Yanga ukaweza kuridhia kwa manufaa ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa upande wako unadhani Nasreddine Nabi ni kocha ambaye atastahili kuifundisha Taifa Stars kwa siku za mbeleni, kwa sababu tayari TFF wanamtazama kama chaguo? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.